Wacha nichukue nafasi hii, tuko kwa mazishi, wewe umeambiwa. Kwa hiyo tuliza boli. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike Mheshimiwa Owen Baya aweze kusema mawili matatu, hata kama yeye ndiye tumekuja kumwomboleza kwa kupoteza mama, alafu atamwalika majority leader, yeye akiwa naibu wa majority katika bunge la kitaifa, aseme yale ako nayo. Mheshimiwa Owen, tafadhali.
Asante sana gavana wetu, Gavana Gideon Mung'aro, Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Spika Amason Kingi, kiongozi elder wetu Atwoli, magavana ambao wako hapa, Gavana Lusoma, Gavana Gideon Mung'aro, leader wangu boss ako hapa in the house leo, boss Kimani Ichung'wah, wageni wote ambao pengine sitawatambua, nimtambue Baba Askofu Katite, nimtambue Baba Askofu mstaafu Kalu, nimtambue Baba Askofu wa kule Garissa, nimtambue Baba Askofu Kibiru kutoka Nairobi Diocese ambaye yuko hapa, na nimtambue Baba Askofu Jackson kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Baba Askofu Jackson. Basi mimi, ndugu viongozi ambao tuko hapa leo, familia yangu ya Canon Nathaniel Mweri na ile familia yetu ndugu ndogo ya Silas David Mweri na makasisi wote wa tajriba mbalimbali ambao wako, mwanzo niseme asanteni sana kwa kufika. Pili, niseme maneno kidogo tu kuhusu huyu Mama Dorothy Baya Mweri. Mama Dorothy alituzaa sisi saba, mimi nikiwa wa pili na Charity akiwa wa kwanza, na watatu alikuwa anaitwa Pamela Kache ambaye Mungu alimchukua tu, ndugu yangu Felix ambaye ni wa nne, alafu baba askofu ni watano. Unajua mara nyingine watu wanasema baba askofu ni mkubwa kuliko mimi. Baba askofu ni wa tano, alafu Mercy Kadi na Catherine Harusi Baya ambaye ni MD wa Kimawasco ambaye ndiye last born wetu. Huyu leader mara nyingine huwa ananichokoza, anasema hivi, ati huyo mamako alikuzaa wewe na hiyo tumbo hiyo moja ikatoa askofu. Anasema hiyo jambo hajaamini, ati huyu ni mtu wa Mungu. Sasa mimi namuuliza, na mimi ni mtu wa nini? Na hata walimchochea rais siku nyingine akaniuliza hiyo swali. Unajua huyu ni mchochezi sana. Lakini hiyo ni baraka ambayo imetupata kama familia, baraka ambayo huyu mama Dorothy alitupatia. Tulizaliwa hapa Dabaso, tukasomea hapa, tukakaa hapa na mama miaka hiyo yote. Na mama katika ukarimu wake, katika ujasiri wake alitufundisha dini, akatupatia maadili mema ya Kikristo, na hata akilala pale na hakika kwamba mama Mungu amemchukua akiwa Mkristo na alipitisha hayo maadili mema ya Ukristo katika sisi watoto wake. Na alitupenda usawa. Hata mimi nilikuwa mbunge, nilipokuwa najenga hii nyumba ambayo Fikirini alisema, mama akaniita siku moja akasema, sasa wewe Owen unaamua unajenga hii nyumba na mimi nafurahi, lakini ukijenga hii nyumba peke yako ukimaliza, sasa unataka mimi nikupende zaidi kuliko wale wengine ama unatakaje? Akaniambia tafuta wenzako, hata kama mtu ataleta chochote, hata kama ni jiwe moja, ili isionekane wewe ndio umefanya hiyo kazi peke yako. Na nikamwangalia mama nikasema, hayo ni maneno ya hekima. Hayo ni. Kwa hiyo mkiniambia mimi nilijenga nyumba peke yangu, tafadhalini ndugu zangu hawa tulijenga sote pamoja. Niseme jambo lingine, Huyu mama kuna story moja anapenda kutuambia, na hii story huko watu wa Taita wamesimama hapa, is a legend, is a legend. Huyu mama alikuwa mwalimu. Siku moja alipokuwa anaenda shule akapambana na mbogo. Nyinyi mnajua mbogo? Buffalo, kwa barabara akienda shule, na alikuwa ni yeye na huyo buffalo, hao wawili. Na yule buffalo alikuwa amepoteza mtoto wake, na akakimbiza mama, na mama alisema hajakimbia maisha yake kama hivyo. Alikimbia sana mpaka akaruka mto, akavuka upande ule, akasimama, akasema sasa huyu mimi nimekimbia, nimemaliza mbio zangu, kama ni kuniua tupambane mimi na yeye hapa katika mto. Sasa yeye yuko upande huu na huyo mbogo yuko upande ule. Yule buffalo nyati akamwangalia mama, akageuka akaenda zake. That is a story. Ukienda huko Ronge Juu ambako mama anatoka, utapata hiyo story ya Dorothy Wabuda Eliashib aliyefukuzwa na nyati na akashinda nyati. Sijui kama hiyo nyinyi mnaielewa. Huyo nyati angemaliza mama hiyo siku, pengine sisi hatungekuwa. But God spared her that. Na leo sisi tuko. Niseme jambo la mwisho. Mimi na huyu baba askofu, we had one common characteristic, lakini yeye alizidi kidogo. Sisi tulikuwa watukutu sana. Tulikuwa watukutu sana tukikuwa wadogo. Hata hawa shangazi zangu na uncle zangu wanako hapa wanajua sisi tulikuwa watukutu sana. Lakini huyu askofu alizidi kidogo. Sasa mama alikuwa na tabia, utafanya kila kitu, utukutu wako, atakuchekea mpaka mtakula chakula jioni. Ukimaliza ameweka fimbo kwa bedroom, alafu atakuita bedroom, afunge mlango, akuulize na ulikuwa unafanya nini leo? Na ulikuwa ati mama amekufanyia mazuri yote, hata haja kukukumbusha kwamba wewe umekosea the whole day. Lakini ile kama kila mtu amelala, atakuita akuongeleshe, akwambie shida zako na makosa yako, alafu sasa atoe fimbo. Mimi nakumbuka siku moja nilichapwa, nikapanda dirisha, nikapanda juu ya dari, nikasema kama unataka pia unifuate huku juu, kwa sababu alikuwa anataka kutudiscipline. Hiyo ya baba askofu ataongea pekee yake, ataongea yake. Ataongea yake. Huyu baba askofu siku nyingine mama alimwambia wachana na hiyo ng'ombe. Unajua siku hizi kama ako na ng'ombe, lakini alikuwa anapenda ng'ombe sana. Akaambia na mama, achana na hiyo ng'ombe. Yeye kwa ujasiri wake na utukutu wake akaenda akafungua ng'ombe ilikuwa kando. Sasa sijui hakufungua ile kamba vizuri, ikamsokota. Sasa ng'ombe ikaanza mbio, ikaanza kumburuta, ikampeleka huko, mwishowe akajinasua, akarudi, hataki kulia, maanake akilia mama atajua hiyo utukutu. Lakini mama akamwacha, akakula chakula jioni, akaoga, akaingia kitandani, alafu akaitwa, akaambiwa kuja. Kulikuwa na room hiyo nyumba yetu ya zamani upande huu, akaingizwa kwa hiyo room. Mimi sijui nini ilifanyika, tulisikia kelele tu huko na kila mtu akajikunja akangoja. So mama alitulea na discipline sana, discipline ya kama umekosea, na kama vile Ruth Mgoya amesema, hakuwa anapigia mtu kelele. She never shouted at us. Najua wazazi wengine watapigia wakelele watoto. She never, my mother has never shouted at me. Never. I don't think I has ever shouted kwa hawa ndugu zangu. Lakini alikuwa, she was a gentle person but a very strict disciplinarian. Hawa dada zangu na kaka zangu wako na stori zao, watasema zao siku nyingine. Lakini kama ni fimbo za mama hawa walikula, ile inafichwa, inatolewa during action time only.
Na hata huyu Amason Kingi nilimwambia hii story. Tarehe 22 wakati ule ile by election ya Magarini inaanza, tukawa tumetumwa kule na rais kufanya kazi ya by election. Huyu Charity akanipigia simu akasema mama amekuita. Nikatoka kule nikakuja hapa nikakutana na huyu askofu pia alikuwa hapa. Mama akatuita sisi watatu na akatuambia, mimi nimewaita hapa, mimi nataka kuagana na nyinyi, nimewaita niwaage wanangu, kwa sababu kuna sauti ninaisikia inaniita, na hiyo sauti nimeignore for some time na nimekuwa na wrestle with it, lakini sasa imefika wakati nimesema nije niwaambie, mimi siku zangu za kuishi hapa duniani bado kidogo sana, na ule mwito siwezi ukataa, na huo mwito unaweza kuwa anytime. Ile nataka Owen ufanye, uniitie ndugu zako, uniitie wajukuu wangu, tuje hapa tukule chakula cha jioni, alafu mimi niwaage. That was in November 22nd. Ukiangalia katika hiki kitabu kuna picha hapo, hizo picha ya tano nafikiri, the fifth, utaona mimi nimekaa hapo, Charity na baba askofu. Hizo picha iko hapo mwisho. Huyu Charity alisema hiyo picha ichukuliwe. Utaniona hapo mimi nimeshangaa. Umeona hiyo picha hapo. Ndio hiyo siku. Hiyo siku mama alituambia maneno mazito sana na akatupatia wasia. Na nataka nikumbushe hawa ndugu zangu. Akasema, wewe Owen, shikilia hii familia kama vile babako aliniwachia, sasa mimi nakupatia hii familia. Wewe Charity, mimi nimekuwa mama ya wote, nyote nyinyi, na niliwapenda vile mnaona nawapenda. Nataka nikuachie majukumu ya kuwa mama ya hawa watoto wangu. Wewe ukuwe mama yao. Na wewe askofu, wewe ni askofu, Mungu amekupatia kipaji. Uangalie hawa maneno ya kiroho na uhakikishe kila mtu amepata haki yake ndani ya hii familia. Na mimi nilitoka hapo na nikatatizika sana sana. Hata nilienda kule Magarini, nafikiri ni gavana tulikutana ile siku, Spika Kingi tulikuwa na yeye na nikamwambia hiyo story. Huyu mama Aisha nilimpigia simu nikamwambia mimi niko na mazito, hata huko Magarini hii siku ya leo unisamehe. So mama alitutayarisha na alitayarisha safari yake. Na alipokuwa pale tunamuuguza, mama alikuwa anaimba wimbo. Nafikiri Kabibi ameimba hiyo wimbo hapo. Alikuwa anapenda kuimba huo wimbo kila wakati. Na mimi niliambia mama hiyo siku, mama, wewe wacha hii matani yako. For the first time my mom looked at me very seriously and almost admonished me. Akasema, hii si matani wewe. Hii ninakwambia ni ukweli na siwezi badilisha. Na kama wewe unataka kubadilisha, ongea na Mungu abadilishe. Lakini kwa sasa mimi nimefunga safari na niko tayari. Na mimi kwa matani tulikuwa tunataka ku make it not very serious. Kwa matani mimi nikasema, wewe mama, basi kama unataka kuenda si ungojee after Christmas. After Christmas, ukimaliza Christmas sasa unaweza fanya ile mambo yako. Akasema, wewe Owen, nataka nikukumbushe tena, sio mimi ninataka hili jambo, hata mimi nataka nibaki na nyinyi kama familia, lakini kuna mtu ana mamlaka zaidi ya wewe, ameniita na mimi siwezi kataa huo mwito. Kwa hiyo nyinyi mjitayarishe. So tukamaliza dinner, tukaenda zetu. On 22nd of December, tarehe 22, bado siku tatu Christmas ifike, huyu Charity akanipigia simu akasema, hebu kuja nyumbani. Sasa niko na rafiki yangu anaitwa Lulewa.
Nikampigia Mbewa, nikaambiwa mimi Charity ameniita na mimi sipendi simu za Charity zikiwa usiku. Lakini pengine mama ile story ya Christmas anataka kuharibu. Sasa mimi nikakimbia nikaja hapa, mom was in very very bad. I think I showed that video to Osoro. The only person I showed that video, because Charity took a video of how mom was. Now if I showed you that video on that day, utasema kweli mama alikuwa amefunga safari. She could not breathe, kohozi imembana hapo, akawa she's breathless. Tukamkimbiza hospitali apate first aid, tukampeleka kwa Dr. Irulu, hapana. Tukakaa na yeye 24th, 23rd, 24th. Ile 24th she gave us a scare. Mimi sikuwa, lakini dadangu alikuwa pale, akanipigia simu akasema, inaonekana mama amekuwa hali nyingine. But somehow she survived. Tukakula na yeye Christmas sote kwa ward yake. Tukaimba Christmas carols kwa hiyo ward. Tukamaliza on 25th jioni, daktari akasema tunaona mama amestabilize, wacha aende. Mama ni shupavu. But on Friday, unajua nimesema sipendi simu za huyu dadangu, haieleweki. Nikakaa kaa kidogo, sistangu Kadia akaniambia, hebu kimbia. Sasa nilipokuwa nakuja hivi nikapigia ambulance, nikaambia mkifika hapo mchukue mama. Nikaongea na madaktari na tukapeleka mama Kilifi. Tukaongea na wale madaktari na kuna kitu sita, now it is stroke. But one day tulipopeleka mama hospitali, that mom had a fracture which none of us actually knew about. Hata kuna siku nyingine nikauliza uliza, nikamwambia kuna siku nyingine kitambo hapo alianguka na akasimama na akawa anafuata shughuli zake. Kumbe that fall caused a fracture on the neck of the femur and it could not be detected. Na mama alikuwa anatembea tu, lakini huyo Kadia akasema mbona mama akitembea ana drag mguu mmoja? So siku hiyo daktari anaitwa Fadi akasema let's check. Wakaangalia, wakampeleka x-ray, wakasema yes, mama ako na fracture. So the next time mom had a breathing problem, tulipompeleka huko hospitali, now she had to be admitted in ICU. Wakasema there is a clot which had moved from the fracture ikaingia kwa mapafu, wanaita pulmonary embolism. Sasa all of us said, huyu mama alisema amefunga safari, lakini hatuku expect hii ya fracture because she has never had a fracture in her life. Mimi nikasema God knows what to do when the time comes. Mama alivunjika mguu, sasa hiyo mguu ndio ina cause pulmonary embolism. Lakini madaktari pale ni mashupavu, wakafanya bidii, they cleared it. Wanasema we have resolved it. Hizo mapafu za mama ziko sawa. Tukarudi na mama hapa. She moved from the ICU, akakaa siku mbili kwa hospitali, akatoka. Tukarudi na mama hapa nyumbani. And she looked okay and we were excited that mom now was going to get okay. But that Friday now, tulipomchukua mama hapa, ilikuja hapa, we resolved the problem. And I want to thank the doctors local because mom got sputum hapa haitoki, wakatafuta suction, wakakuja wakatoa hiyo suction and mom was okay. Wakalala. Asubuhi Kadia ananipigia simu asema ile problem ya mama imerudi tena. Nikakuja hapa. I went into her bedroom alone. Nikamwangalia mama nikasema, "Mom, I don't know whether you will come back. I'm taking you to the hospital, but I have a feeling that probably this is your last journey from home. Tukamweka kwa ambulance, tukampeleka huko direct to ICU, akakuwa admitted. She could not breathe on her own. Tukamweka kwa oxygen. On Saturday, on Sunday, there's a doctor pale akaniita akaniambia, we have tried everything, but we are seeing that we have moved from 5 liters per minute of oxygen to 10 liters per minute of oxygen. But now we are switching it from 10 to 15, and that is the maximum. So you need to know what to do next. I called my siblings on Monday morning at my place, nikawaita wote wakakuja. We had breakfast. We sat down as a family to talk about what do we do next at this level. All of us love Mom. We don't want her to go, but it has reached a level where all of us must make a decision. And we all sat down, we made the decision. We had a conference with the doctors, wakatuambia all the problems that Mom has, and we said, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, tumuombee. Mungu mwenyewe atafanya mapenzi yake. I know my siblings, some of them could not hold themselves. Tukaenda pale, tukamzingira mama kwa upendo, bibi yake Martha kaomba, and we left it to God. We left it to God. Mimi nikaenda nyumbani, nikakaa pale nyumbani nikifikiria, what else can I do? I love this woman. I told her to wait. But then imefika mahali it has become more difficult for her. Charity akasema mama anateseka pale imefika. Nikasema yes, mama anateseka, lakini what else can we do? Na tukafikiria mambo mengi, lakini nikasema kesho we will decide. Ilipofika kama saa 2 hivi usiku, akasema Owen, hebu come. Na mimi huwa nikitoka hospitali usiku sirudi tena, lakini siku hiyo aliniambia tu just come. Mimi nikaenda pale hospitali, ya simu yake, mimi nikamwambia umeniita hapa, hebu njoo tuone mama. So tukaingia na Charity ndani pale, nurses walikuwa wanamhudumia hudumia pale, imefika 98. And then after some time ikashuka 96. Mimi nikasongea pale nikamwambia nurses, hii oxygen naona mama anajisaturate. That was the problem. But as we were talking, tumesimama mimi pale na Charity, oxygen imeteremka tena to 94. Tukakaa ikafika 90. Ile machine ikablink. Ilipo blink ile machine, nikamwambia Charity, hey, we need to get ready. So mimi Charity akaenda upande wa kulia, mimi nikaenda upande wa kushoto, tukamshika mama. Charity akashika mkono akafanya hivi. But ile oxygen ili move from 94 to 90 to 89, kaenda hivyo mpaka ilipofika 40. Yule nurse alipokuwa pale.
Saying our last prayers, the oxygen dropped to zero. Zile line zote zikawa line, and that's what happened. Na mama akatuacha at 9:32. Mimi na Charity tukiwa pale, na mama breathed her last. Alivuta on her own, akavuta hewa, akakaa tena, akavuta ingine, akarelease. Charity told me, "I think I saw the soul leave the body." That is the story of Dorothy Baya Mwira. May the Lord God rest her soul in eternal peace. Thank you very much. So I want to say this so that I don't come back here. I just want to say a few gratitudes on behalf of our family. Values, all of us. We thank God. We thank the church for standing by us. Many times, I remember mama alipokuwa amedhoofika kidogo, Charity aliorganize akafanyia mwombea. Nakumbuka huyu Askofu Jackson kutoka Dar es Salaam, alitoka kule Dar es Salaam akakuja hapa kuombea mama. Baba Askofu Katiti, Baba Askofu Kano na wote ambao waliweka mama kwa maombi, nataka kuwashukuru sana sana sana. Pili, nataka kuwashukuru madaktari. We have a very very good team of doctors. Kama kuna madaktari, we had a good Dr. Bwire. Dr. Bwire did his best. Mpaka walikuwa marafiki na mama. Hata asikie sauti atasema huyo ni Dr. Bwire. So I want to say special thanks to Dr. Bwire. We had a young lady doctor called Dr. Fadia, who had very experienced, had a lot of knowledge about Mama's condition, Dr. Fadia. In Kilifi, we have the consultant, Dr. Nadia, who also did a marvelous job. And I also want to thank Dr. Angore, and I've seen Dr. Angore here. Dr. Angore, this gentleman, I want to thank you from the bottom of my heart. He is a wonderful doctor and became friends and helped us in whichever way. When mom's oxygen ran out hapa nyumbani, I called Dr. Angore, I said, "Mama, oxygen yake imebakia kidogo, utafanya nini?" He rushed oxygen from Kilifi, tukaja tukapatia mama hapa. At that time we saved her life. So I want to thank you, my brother, for that. There is a Dr. Juliet, the doctor in the ICU, and Dr. Munga, who are very, very good with mom. Na walitusaidia sana pale hospitali. I also want to thank the ICU team. The ICU team, Governor, on my behalf, on behalf of my family. Ukikutana na hao ICU team, tell them we thank them because they were there for us. They supported mom. They did everything possible to save mom's life. I also want to thank five young people. Mama alipokuwa amekuwa discovered, mguu ulivunjika. Mguu ilivunjika. She had to be put kwa kitanda kwa sababu she could not move. Walifunga zile weights wakaanza kutreat hiyo. So mama could not move. So we employed nurses. And these nurses, Dr. Nurse anaitwa, tulikuwa tunamuita daktari hapa, Fred, Mercy, Mapenzi, Halua and Grace. They did great for my mother. Hao madaktari nataka niseme asante sana. But I don't want to forget one person, anaitwa Dr. Mleo. I have seen him here. This gentleman, I used to wake him up late at night. Nampigia simu, anaamka, ananiambia, "Whatever you want, Owen, we will." Na anapigia simu kila mtu. At that time we were going to ICU na kila mtu amelala, and he left his house to go and prepare the ICU. Bro, I want to say thank you very much. Dr. Mlewa, you're a good guy. God continue to give you grace. I also want to take this special moment to thank huyu Governor Gideon Mung'aro. Boss, asante sana.
Zake akaenda kule hospitali akamwona. During Christmas tulikuwa tumekuja ile 26, tulikuwa tumeleta mama hapa, alisikia mama ni mgonjwa na alikuja dawa zake. Mama alikuwa halali, na tukamwambia mama anashindwa kulala. Akasema mimi niko na dawa hapa nilipewa huko Dubai. Tunajua akatupatia dawa na surely tulikuja tukapatia mama that medicine and mom actually slept for several days. So I want to thank you. The compassion to come and say, "Owen, I want to help you," whichever way, that compassion ulitusaidia sana. And all through the journey we have walked with you. We used to brief you, you used to ask me how mom is. And when mom passed away, ile siku mama alifariki, huyu gavana aliacha kila kitu na akakuja, and he has been with us throughout mpaka leo. And a lot of these things that you are seeing here, governor alitupatia pesa yake na tukafanya hii mambo unaona hapa. So I want to say thank you, Governor. Asante sana for standing with us. May God bless you. I want to, at this juncture, to thank His Excellency the President. Nilipoambia rais kwamba mamangu ni mgonjwa, once a while tukiongea ataniuliza, "How is mom doing?" In fact, the day mama alipelekwa ICU, tuliongea kidogo hivi, akasema, "By the way, mamako ako aje?" Nikamwambia, "Mom is in ICU." Akasema, "I'll pray for her." So I want to say, leader, speaker, ukiona rais, sisi kama familia tunasema asante sana na kwa msaada ule ametupatia wakati huu wa mazishi ya mama yetu. I want to say a few things. My friends from Parliament, asanteni sana. Members of Parliament, leader knew my mom was ailing na Osoro because I sit with them, so I would always brief them and tell them, mama ni mgonjwa. I want to say asanteni. Now, I want to say special thanks kwa majirani zetu hapa na kanisa hii yetu ya St. Stephen's Dabaso. Nataka kusema asanteni sana. Kila wakati nilikuwa nikifika hapa nyumbani, kuna watu wako hapa. Mama alikuwa amelazwa, watu wa Dabaso wanakuja kumuona. Na nataka kuwashukuru sana na kushukuru majirani hapa wametusaidia kutayarisha hii mazishi ya mama. So everybody who contributed, nataka kusema asanteni sana sana, na Dabaso yote kwa kutoka na kutusaidia, na Kilifi North yote kwa kutoka na kutusaidia. I want to thank the Ngao team. Mama alipofariki, Ngao team led by our county commissioner came here and they have given us tremendous support. And the women of Dabaso, wakina mama wa hapa Dabaso, you loved my mother because she was one of you. And vile mama ameenda, mumeshirikiana na mnasikia uchungu kama vile tunasikia uchungu na tumekaa pamoja. Kuna wale wametupikia hapa, wale wamefanya mambo mengi. Nataka kusema asanteni sana. Nataka kushukuru msichana mmoja anafanya kazi kwa County Government of Kilifi, anaitwa Karembo. Karembo, wherever you are, where you are hearing my voice, asante sana. You've been of great support. You have done catering, you've done many things for us. So Karembo na timu yako tunataka kusema asante sana. Kuna wengi marafiki zangu wamekuja hapa, wa serikali, wasio wa serikali, wanasiasa wenzangu wote, na wote walikuja hapa kuvisit. Kutoka mama afariki hapa nyumbani kumekuwa na watu. Aisha Jumwa, asante sana for being here. Asante Jimmy, asante Ken, asante Tungule, asanteni sana Laura, Deputy Governor Fikirini, wale wote ambao wamekuja hapa. I want to say a special thank you. Asante Speaker Kingi, actually sijui alikuwa anaenda wapi, had to divert his chopper akakuja hapa na akatupatia pole. I want to say thank you very much, Governor na Speaker wetu Amason Kingi na Moses Papa wa Roma. Thank you. You called me and condoled with me during my lowest moment. I received a call from you to encourage me and I felt encouraged. Asante sana. Na wewe my boss, my leader. Unajua huyu anakaa mpaka saa 7 usiku kama amemaliza kazi zote. Naona sana almost saa 8 Ichung'wah ananipigia simu.
Huyu hana shida ya usingizi. Thank you very much, Kimani Ichung'wah, for taking time to come, but also to condole with me and also to send a team of members of parliament to come and condole with me. And my family, Mama ametuacha, but she asked us to stick together and be our brothers and sisters' keeper. Thank you. Asanteni sana sana. Mungu awabariki na kanisa, Mungu awabariki. Thank you very much.